Express dakika 29 kuelekea 30. Tukukaribishe muungwana mwenzetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwana Afrika Mashariki na wewe unatusikiliza duniani kiujumla. Tuko live kabisa kupitia YouTube channel yetu, unaweza kuja pale kutuachia ujumbe wako alafu tukausoma vizuri kabisa. Lakini kwa wale ambao wanatusikiliza kupitia 0683 80 29 66 na yenyewe inaweza kuwa sehemu sahihi sana kutuachia ujumbe wako. Lakini kupitia mitandao yetu ya kijamii pia Instagram, Facebook, X tunapatikana ni EastAfricaRadio. Njoo pia kwa Exaudi Msaka Habari pale Instagram unampata, X na kwingineko. Na mimi ni John Lupokela ama Lupokela 15, na kwa umenipata vizuri. Mjomba kwema?
Kwema ndugu yangu.
Naona uko sawa bin sawia. Weekend pole sana mjomba.
Kinyonge.
Nitoa pole hapa asubuhi na mapema kwa wale ambao walikuwa na matarajio labda kwenye michezo kule, maana
Tarajia wakati mwingine unakubaliana na maisha.
najua michezo na wenyewe, michezo yenyewe bwana, unaweza ukasema hivi, shangaa chuma imekuwa vile, unaweza kupata tabu mwenyewe, sio tu hapa nyumbani, hata kule Ulaya kule.
Kwa kifupi msimu huu kwangu mimi kwenye masuala ya michezo niache kweli.
Wakuache. Unaambiwa, je, tuzungumze michezo ama tukuache?
Niache.
Jibu la mjomba Msaka Habari, niacheni.
Niacheni.
Mtu anakuwa mkali sana.
Nasema niacheni ile ya hasira, niacheni. Kiniuliza tena unapigwa.
Sasa mjomba, si ulitabiri mwenyewe au?
Shangilia usiniguse.
Mjomba, si ulitabiri mwenyewe au imekuwaje?
Asa ile mambo ya ndoto yale, sasa ndoto huwezi kubishana nayo. Ndoto inakuja, kuna muda unatamani usiseme lakini ndo unaisema.
Mjomba naye bwana, muda mwingine hata sikuelewi.
Kwa hiyo
Wewe umetabiri.
Hata mikeka mngenisikiliza mngepiga mahela kibao.
Ila kweli. Sasa unajua ubaya watu wanatanguliza.
Weka pale kamilioni kako moyo. Hasa kwenye uwekezaji hakuna mambo ya moyo.
Kuna jamaa mmoja nilibishana naye sana. Yeye siku hiyo ile ya kwanza. Bwana, mimi naiwekea wanapata goli Simba. Nikamwambia sikiliza, Simba watoboi hapo, kwa hivyo wewe weka tu wanafungwa. Hamna mtu mwenyewe, yani mtu mwenyewe ni Simba. Alafu bado anataka kuweka mzigo. Kaambia ndugu yangu unakosea, wewe unafuata mahaba.
Pata shida.
Sasa hiyo sio sawa. Weekend imekwendaje mjomba lakini?
Mungu amesaidia, kumekwenda vizuri, tupo hapa.
Ndio.
Maisha yanaendelea, tunaendelea kuwepo bana.
Kabisa kabisa kabisa.
Najua kuamka salama, kumaliza weekend Jumatatu kukutana tena na watu wale wale, maana yake Mungu amewalinda.
Kabisa bwana, na
Shughuli zinaendelea tana hapa bana.
wiki ya kumaliza mwezi.
Hivi ndio wiki ya mwisho hii. Leo tarehe 26
Si ndio? 26. Tunamaliza mwezi hii wiki.
Jamani, mwezi wa 6 unakuja.
Tunaenda kugawa nani?
Tunafunga mwaka. Tunakata mwaka nusu.
Tunaenda kugawa mwaka. Bana, mimi ikifika mwezi wa 6.
Takuwa nishaanza kamsingi pale.
Yaani nitakuwa mbali kweli.
Mwaidi mtoto wa mtu hapo kwamba mwezi wa 6 nitakuwa nishakuja kwenu.
Mwingine nitakuwa nishafunga ndoa yani.
Nitakuwa nishajitambulisha kwenu mimi. Upo hapo saizi mnaangaliana. Mmenuniana saizi mwezi wa 6 huo.
Nitakuwa nishafunga ndoa na wewe. Bwana ya kweli.
Pango si matumizi.
Kweli kabisa yani, kabisa yani.
Yaani nakwambia kweli. Yaani mimi nakwambia mwezi wa 6 haufiki. Bado siku 4 lakini mwezi wa 6 hujafika bado.
Bado?
Bado siku 4. Mwezi wa 6 bado. Unaweza ukamuoa sasa hivi. Utatimiza malengo na ahadi yako ya kutofika mwezi wa 6.
Ngoja tuondoke tu mjomba.
EastAfricaRadio.
Morning Express ya Supa Breakfast.
Sawa bana, ngoja tupite na taarifa mbalimbali na mambo najua yako mengi sana mjomba Kwenye siasa huko ndo kabisa yani mambo ni mengi kweli kweli.
Ndio bana.
Sasa kabla pita pita zangu jana kutana taarifa kutoka Tabora pale, na hii imekuwa ikinishangaza sana. Wiki iliyopita bila shaka tulikuwa na taarifa moja ya mfananio huu utakate namna fulani nyingine. Wakati fulani kama sikosei bungeni pia walijadili. Alafu sisi tukaita hapa maafisa ustawi wa jamii, lakini pia tukawa na mwanasheria hapa tukijadili, sawa bwana ili la watu kupenda kutupa watoto. Bungeni litikisa sana wakati fulani, nakumbuka lizungumzwa hili na wakili hata alipokuja hapa akafafanua sheria ikoje. Shangaa mambo kama haya.
Ni watu kupenda ama ni shetani kupenda watu watupe watoto?
Sasa hapo sasa wakati mwingine unajiuliza ugumu wa maisha Kukataliwa kwa labda wenye kusababisha huu ujauzito au watoto,
Ugumu wa maisha.
au yani wakati mwingine nashangaa, unajua, au akina baba wanakataa sana, ndio maana inaweza ikawa wanawake ni kama sehemu ya kukimbia ule mzigo labda wa malezi. Napata taabu. Sasa hii bana, katika tukio la kusikitisha na kuzua hisia bwana kali miongoni mwa wakazi, kichanga ambacho kinakadiriwa kuwa na kimezaliwa kabla ya wakati, sawa, kimekutwa kimetelekezwa kwenye eneo la wazi katika mtaa wa shule kata ya Kitete, halmashauri ya manispaa ya Tabora. Sasa kwa mujibu wa mashuhuda, kichanga hicho kiligunduliwa majira bwana saa 1 asubuhi na wakazi waliokuwa wakielekea kwenye shughuli zao za kila siku. Tukio hilo limeibua taharuki kubwa, huku wananchi bwana wakikimbilia eneo hilo kwa mshtuko na masikitiko makubwa, huku mwenyekiti wa mtaa huo Bi Joyce Makange akithibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa bwana alipokea taarifa kutoka kwa wananchi waliokiona kichanga hicho na kisha kutoa taarifa kwa uongozi wa mtaa. Lakini mpaka sasa bwana, mzazi au mtu yoyote anayedhaniwa kuhusika kitendo hicho cha kikatili hajapatikana. Matukio ya Samson Chazi ya matukio yake bwana. Hebu tusikie hapa mashuhuda yenyewe na mwenyekiti wakizungumza kuhusiana na kutupwa kwa kichanga hicho. Unavingisha kwenye mifuko mbadala alafu unatupa kweli.
Nimemshuhudia kwa kweli, yani wamemtupa kwenye eneo ila hapo mtoto yuko hajavalishwa nguo yoyote.
Mbwa walikuwa wengi. Nilichoona cha ajabu, pamoja na wingi wale mbwa hawajamtoboa.
Hicho kinaonekana vile cha kiume.
Majira saa 1 kamili wakati natoka pale getini, nikatizama huku chini nikakuta kuna mbwa kama wanne hivi.
Morning Express.
Sasa tambua ugumu wa maisha,
Hayo
kukataa watoto, baba, au ndo unatupeleka kwenye afya ya akili mzee mwenzangu.
mostly unajua,
Bahati mbaya sana ukisema kukataa watoto, dunia mbona imekuwa ina sehemu nyingi za kupata misaada. Yani
Na walisema ustawi wa jamii sio unaweza kumpeleka pia kama umeona.
dunia ipo ina option nyingi sana kuliko hiyo ya kumtupa mtoto. Kuna wakati wanawake wanaingia kwenye stress miezi 9 na mtoto tumboni, lakini anajua kabisa kwamba baba yake ameshakimbia. Anajua nikijifungua tu hapa huyu ni mzigo wangu.
Mapema kabisa.
Lakini sasa nadhani pia ni kukosa watu wa karibu wa kuwashauri wafanye nini.
Shauri.
Watu ndugu wa karibu ambao wanabeba hilo la kwako kwamba sawa, tayari wewe ni mjamzito unajifungua, baba hayupo, ufanye nini ili ukijifungua mtoto aishi.
Unaona sasa.
Wakupe option nyingi, lakini ukibakia peke yako maana yake ndio inafikia hatua option ya mwisho inakuwa ni mimi nisikae na hiki kichanga, ni mtupe, ambayo ni option mbaya zaidi ambayo haitakiwi kuamuliwa na mtu yoyote. Kwa naamini kama mtu atahitaji msaada kwa watu karibu, marafiki, majirani, anaweza akashauriwa vinginevyo tofauti na maamuzi hayo ambayo baadhi wamekuwa wakiyachukua.
Tunakosa.
Lakini pia tusiache kujitupia lawama wanaume. Wakati mwingine tunawapa stress sana wanawake baada tu ya kugundua kwamba ni wajawazito.
Ni kweli. Tunawapa sana stress ya wanawake.
Wengine wanakimbia, wengine usinitafute tena, wengine
Yaani kwanza kuna mwingine akishaambiwa bwana ile kuna lile neno nina ujauzito wako.
na mkoa anahama. Anachanganyikiwa.
of course ni
Yaani hilo likitamkwa tu, kuna baadhi ya watu anachanganyikiwa, simu anazima, anahama mkoa.
Anachanganyikiwa. Watu wanakimbia hadi mikoa. Anakimbia mtoto wake.
Sasa unakimbia vipi wakati una nani, unaanza maana process inaanzaga huku, wakati jicho lile linaona, mbona ukung'oa jicho?
Wakati unaanza, wakati jicho linaona wewe ulikuwa wewe hukimbia.
Au hukukimbia uhame mkoa, kwa sababu ile umeona tu pap, hama mkoa, nenda mkoa mwingine ili asitokee hayo.
Kijana mmoja namjua hivi alikimbia mpaka leo, mtoto ni mkubwa, yeye haonekani alipo mpaka leo.
Alafu asilimia kubwa ya wanaofanya hivi baadaye anasema namtafuta mtoto wangu.
Akishazunguka huko anza kutafuta, mimi na mtoto sehemu nikamtafuta.
Na mtoto sehemu, au wale ambao wametoa au wale ambao wamesijui wametupa, baadaye asilimia kubwa wanakuja kujilaumu sana.
Kujilaumu.
So unakuta baadaye hana hapati, anaanza na wewe nakuaje. Sasa wewe rafiki yangu bwana, hilo neno hilo la nina nani yako usilikimbie. Ulikuwa unasema mama of course.
Kuna
Kuna mambo yakishakaribia unajua reactions za wanadamu zilivyo.
Reaction.
Unajua sio rahisi sana kupokea vitu ambavyo mtu hana maandalizi navyo.
Ukiona mtu ha? Nini?
Siku moja nishawahi kusema bwana, inabidi serikali ingetafuta utaratibu wa kupokea hawa watoto.
Ni kweli.
Kuna watu hawana watoto, wengine wanaiba.
Ni kweli, ni kweli. Nakubaliana na wewe, wewe umeenda mbali sana.
Sasa dunia hapo
Huku kuna watu wanatupa hela.
wanaiba, Kuna watu wanatupa watoto. Wanatupa. Sasa ukiwakutanisha kwa pamoja hivi wanaweza wakasaidiana.
Ungefanya namna hiyo wakutane katikati. Unawaza sana.
Ungetafuta utaratibu fulani ambao kama ambavyo tunachangia damu. Unajua ukichangia damu yako hujui inaenda wapi.
Kwa kuna utaratibu?
Wewe ushawahi kujua damu yako inaenda Amana au Mwananyamala au inaweza kaa iko Katavi.
Hapana, mimi kikubwa napewa kikadi kile basi.
Basi sasa wewe huo utaratibu unakuwepo bwana. Wewe ukishatoa mtoto potea kusikojulikana. Usitutafute. Alafu wale wanaoiba watoto wanatangaziwa, bwana kuna watoto hapo hapo, lakini unamtunza chini ya utaratibu maalum, labda serikali inakumonitor.
Wanaoiba wale. Ndio, fuata taratibu na nini.
Labda inatakiwa labda kila wiki unaripoti naye kituo cha afya kwamba unaishi naye vizuri, labda mpaka akue.
Kweli.
Yaani kuwe na utaratibu haya mambo, nadhani kutakuwa na donations za watoto wengi sana. Kama blood bank hivi. Hasa wewe Exaudi, kama watu wanaiba.
Sasa shida ni kwamba na wanawake wenyewe wengi wanaofanya hii kutupa watoto wengi sio kwamba hawapendi watoto.
Sema hiyo. Hapo sasa umeona.
Wengi wanashindwa kumudu.
Yani anamtamani mtoto akae naye, ni mtoto wake ajivunie, lakini kumudu hawezi.
Wanashindwa.
Sasa kumpa option kwamba mwache hapa nenda kabisa, kuna siku atasema ah, sasa
Na bado nawaza pia kwenye wazo la Sam vile vile ikipigwa hiyo ya donation pia kuna wale ambao na wenyewe huwa wanashindwa ila hawasemi. Si unaona vizuri Samson wale.
Sasa kinachotokea nikwambie.
Unakuta yani sema ndo mwanangu nitafanya nini tena?
Unaona huyu mtoto wanasema hajaliwa na nini?
Hata mbwa.
Mbwa walikuwa.
Si ndio?
Mbwa na walikuwepo wanne.
Tafsiri yake ni kwamba kuliko sasa uhatarishe maisha ya kichanga kwa hii style, peleka eneo salama.
Ya mtoto.
Cha kwanza tutapunguza matukio ya wanandoa wanaodanganya wenzao kwamba wana mimba, wanaenda kuiba watoto.
Ni kweli. Ni kweli. Yaani hiyo hoja nakubaliana na wewe.
Sawa.
Wako wengi sana huwa wanadanganya.
Cha pili tutapunguza uhalifu wa watu wanaokuta na hizo skendo za kuiba watoto. Unajua pia familia iliyoibiwa mtoto inachanganyikiwa mno. Yule mtoto yule umeona?
Niliona kama ile ya Mbeya ile. Afu baadaye akaja akapatikana, lakini niliona hiyo.
Akapatikana. Sasa pia tutapunguza hayo. Pia watoto wetu watacheza kwa nani?
Kama kwa amani.
Yaani kiasi kwamba tukikuta unaiba mtoto tukakuuliza wewe, hauoni kuna benki ya watoto kule serikali imeanzisha iko Mpanda pale?
We vipi? Kuna sehemu kule ya kukutana.
Kwa hiyo unakuja pale bwana unachukua mtoto, haijulikani anapelekwa Musoma, anapelekwa wapi.
Nenda kule.
Na inajulikana kabisa bwana huyu mtoto mzazi wake huyu si wa Kigoma. Atakaye kuja kumchukua asiishi naye Kigoma.
Itakuwa ni nje ya hapa.
Kwa hiyo kuna siku atakuja kukurupuka bwana, mbona kama hii asili. Unakumbuka kuna mapacha pale Uganda? Kuna watoto wa Uganda walionana Facebook afu wakaja inbox.
Nakumbuka. Walionana.
Wewe mbona tunafanana wewe?
Akasema, afu huyu ni naye huyu pacha yangu kweli huyu?
Kuja kucheki bwana, walitenganishwa vitanda.
Na
Kwa hiyo ni wazo tu.
inawezekana ikafanyika hivyo. Wazo
Morning Express.
ilipotoka huko. Bwana Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Askofu Wolfgang Pisa amesema hali ya kiafya Padre Charles Kitima, katibu mkuu wa baraza hilo bwana, inaendelea vyema na atarejea katika majukumu yake hivi karibuni. Padre Kitima bwana alishambuliwa, kumbuka, Aprili 30, 2025 na kitubutu kichwani alipokutana bwana, alipokuwa kwenye ofisi za TEC Kurasini hapa Dar es Salaam Temeke pale, na kulazwa katika hospitali. Baadaye basi zikawepo taarifa nyingi sana, jeshi la polisi na nini na vitu kama hivyo, kamatwa huyu yale na vile, lakini hatimaye imetolewa taarifa na rais wa TEC akisema Padre Kitima bwana atarejea kwenye majukumu hivi karibuni. Sawa eh? Lakini kumbuka polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ilieleza kuwashikilia watu wawili wakishukiwa kuhusika na tukio hilo na kuwatafikishwa mahakamani upelelezi utakapokamilika. Lakini taarifa ambayo kasema tupite nayo ni kutoka kwa rais wa TEC kusema kwamba Padre Kitima atarejea kwenye majukumu yake hivi karibuni.
Karibuni.
Hilo ndo tuchukue hilo.
Kwa hiyo tusubiri watu wale hayo ya mahakamani, tusubiri mpaka upelelezi ukamilike.
Yale ya mahakamani sasa.
Mahakamani sasa mjomba.
Upelelezi utakapokamilika.
Upelelezi utakapokamilika.
Hiyo ndio sentence sasa.
Hiyo ndio so mambo kishakaa vizuri.
Kamilika lini ni wewe kusubiri.
Ni kusubiri sasa. Sasa hapo sisi hatujui au uwezo wa kusema bwana tayari umekamilika, sisi hatuna.
Sisi hatuna uwezo. Hatujui. Hapana. Upelelezi utakapokamilika. Ni lini subiri.
Utakapokamilika sasa. Wewe utakufahamu lini?
Ni lini subiri.
Yaani uko unatamani kujua.
Najua kuna mtu atakuwa sema lini sasa kama ni lini subiri. Lakini utakapokamilika upelelezi.
Yaani wewe ulikuwa unatamani kujua lini ukamilika?
Mimi sitaki kujua lini, ila ninachokiona ni kwamba unajua mamlaka zisikwepe maswali.
Basi. Basi.
Mambo ataendelea kuibua maswali yani mpaka kifo kitutenganishe.
Kwa mfano sasa hivi ukiangalia umepita muda mrefu sana.
Hujapita muda.
Basi.
Yaani kinachotokea ni kwamba
Mbona umeshusha sana sauti sana.
yani maswali hayataacha kuulizwa.
Maswali yataendelea kuwepo yani.
Tena atakuwa maswali magumu.
Kwanza ya matukio yote yana maswali. Matukio kama haya yote yana maswali.
Matukio mengi sana maswali.
Na bahati mbaya hajawahi kuwa na majibu ya ambayo kila mtu anasema basi sawa
Moja kwa moja.
Jana tulikuwa na ubishi mkubwa sana.
tumeelewa.
Sio matukio kama haya pia. Kwa bwana zinakujaga taarifa za haraka sana. Alafu baadaye mwendelezo ule kama unakosekana hivi.
Yani mwanzo inakuwa
Yani taarifa zinatolewa vizuri pamoto.
pamoto, alafu baadaye unaanza kupoa hivi.
Kwa mfano simuona kule Mbeya ilivyoanza, simuona yani taarifa zilikuwa nyingi sana kambi.
Anaambia saizi shughuli zimeisha.
Kisa hivi kambi kavunjwa ile baada ya vitisho na nini. Yani kwa hiyo yani jana watu walikuwa wanasema hivyo. Kwa maana wazaanzaga. Lakini hamna shida bwana.
Hamna shida.
Hamna shida, tumesikia hii moja taarifa kutoka kwa rais wa TEC hapo kwamba muhimu kwa salama na atarejea kwenye majukumu yake hivi karibuni.
Muhimu yuko salama, atarejea kwa majukumu karibuni. Wengine pia, wakati mwingine pia watu wenye imani tumwachie pia na Mungu. Maana Mungu naye pia aliona vizuri yeye kuliko sisi.
Atafanya. Kweli baba.
Kwa ataamua pia.
Express.
Kwa nikupigie.
Morning Express.
Bwana Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa, yeye ameeleza kusikitishwa na tabia ya maofisa habari wa serikali kuacha majukumu yao ya kuisemea na kuwa wabeba mikoba ya viongozi. Bwana, kuna watu wanabeba mikoba. Kuna watu kazi yao kubeba mikoba.
Wanabebaje? Yaani wanabeba hivi hivi au lugha tu?
Ya hii mimi nafikiri ni lugha ya
Yeah.
yani kama kuna kitu unakihifadhi.
Bwa mikoba kwenye kauli, kwenye tafsiri ya kawaida kabisa ni mbona mimi nilikuwa namaanisha ni kuwa nyuma ya mabosi zao, yani hawasemei tena taasisi.
Na mimi nitatoa ya kwangu. Taarifa.
Wewe ni kama, si nitatumia neno sawa, lakini ni huwa tunapenda kulitumia chawa.
Unakuwa chawa wa bosi. Ndio humo.
Ndio mu.
Au yani wewe badala ya kufanya majukumu yako ya kimsingi unakuwa hivi nyuma ya bosi hivi yani ndio najua bosi
Kama sisi tunakutafuta tupe taarifa taasisi yako, utoi.
utoi. Au unakuwa mbeba mikoba basi ya akienda bosi fulani ukaanza kubeba mikoba, sio kusema tena.
Sio kusemea tena.
Rafiki kama umo pia. Amesema haya bwana Dodoma pale. Kwa maofisa habari wa serikali wa mkoa, wilaya na taasisi zilizo chini ya ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI. Amesema maofisa habari wengi wameacha majukumu yao ya msingi ya kuisemea na kuitetea serikali pale ambapo kumekuwepo na taarifa mbalimbali za upotoshaji ambazo zimekuwa zikichapishwa na watu wenye nia ovu ya kuichafua serikali. Kwa hiyo watu wameacha majukumu yao.
Majukumu yao. Lakini pia kwenye hilo tuwakumbushe pia, sasa sijui tunawakumbusha nani, lakini wote mabosi wa hawa maafisa habari wajazeni taarifa maafisa habari.
Ni kweli. Ni kweli.
Wakati mwingine sisi tunawatafuta hawana taarifa yoyote ya kinachoendelea.
Hiyo fact. Hawana taarifa. Unajua wakati mwingine mtu anakimbia kwa sababu hana taarifa.
Hana taarifa yoyote.
Na huo ndio ukweli.
Wajazeni taarifa, update ya mara kwa mara kuhusu hilo.
Bwana kuna hili, hili na hili.
Wawe na uwezo wa kutetea likitokea jambo.
Naam.
Sisi tunaona kashfa fulani huku mtandaoni, tunaamua wa kwanza msemaji ni wewe.
Umeona?
Bwana una ile subiri kwanza niongee na sasa wewe huyu hana taarifa wakati ndo msemaji wa taasisi, sisi tunafanyaje sasa?
Tunakupigia. Ngoja kwanza niongee na bosi kwanza. Unaona?
Ndio unakuta taarifa nyingi kwenye magazeti au kwenye habari inaishia kusema tuliwatafuta bila mafanikio, tuliwatafuta hawakuwa na majibu.
Hawajapokea. Pokea simu.
Yaani haitakiwi kuwa kwamba hawakuwa na majibu, tupate majibu.
Lakini pia afisa habari wengine tu jeuri zao. Wako wengine.
Wako wengine pia ni
Kwa sababu wako wengine wewe unamtaka mkurugenzi au unamtaka huyo bosi wake mpaka kukutanishe naye, ni mtihani, kazi.
kazi.
Sasa kama Msigwa amewakumbusha hivi, jambo la msingi sana walizingatie. Kwa sababu sisi tunahitajiana.
Tunahitajiana sana sana.
Alafu nao usiache majukumu yako ya kimsingi. Unajua ukiacha majukumu yako mjomba unatetea ugali, sasa mambo gani?
Hapana.
Takiwa useme ili si tujue.
Kwa pia hawa ndo image ya taasisi. Kwa hiyo kama wenyewe hawana taarifa. Amewahi kutolea mfano mtu mmoja, nani amewahi kutolea mfano? Nadhani kama sio bungeni ni kwenye mkutano fulani wa kiserikali. Akatolea mfano maafisa habari hawa wa michezo hawa. Akatoa mfano kwenye mkutano kama huu, akasema alikuwa ni nani, waziri fulani hivi. Akasema inatakiwa kila mtu afanye kazi vile. Yaani taasisi, picha ya taasisi ipo kwako.
Wa michezo ukiwapigia tu.
Tunatamani tupate kila kitu kwenye taasisi kutoka kwako.
Sasa kumbe je.
Sasa kama wewe ni afisa habari wa halmashauri fulani, alafu halmashauri yenyewe hujui vizuri, huna taarifa, kuna mradi unaendelea ufahamu, kuna kitu kimetokea kinazungumzwa cha uongo inabidi ukanushe, hujui ukanushe wapi. Inakuwa kidogo inatusumbua sisi wengine ambao ndo tunasaka habari kutokea kwako.
Kabisa bana, afisa habari chukueni, msibebe mikoba bana. Msibebe mikoba ya mabosi, maana sio mikoba tu.
Siwe chawa.
Msiwe chawa.
Fanyeni kazi yenu.
Alafu kio bosi, unajua wewe uko vizuri sana.
Wakati mwingine mhoji bosi akuelezea ukweli wa jambo ili uje utuambie sisi.
Safi sana. Yaani unatakiwa kwanza uanze naye wewe bosi wako. Bosi bwana, ile issue ikoje? Lile jambo liko vipi?
Ili wewe ufahamu, tukikuuliza sisi wewe na majibu.
Akija Samson Charles kukugonga swali, unajua kwa sababu ulifanya mahojiano au ulizungumza na bosi wako, unalijua jambo vizuri.
Unajua. Unaomba ruhusa ya kuongea kwa sababu unasikia omba kwanza kwa bosi.
Omba kwa bosi.
Omba kwanza kwa mkuu kwanza.
Asa mimi niombe kwa mkuu baada ya kwanza. Wewe ndio uniambie.
Wewe ndio unatakiwa uniambie taarifa zote unazo.
Au wewe ndio unipeleke kwa mkuu.
Unipeleke kwa mkuu.
Alafu kuna wengine hata na mabosi zao hata wakai sehemu moja yani.
Yaani hawakutani sehemu jamani.
Aya bwana.
Basi wasamehe.
Morning Express.
Tuwasamehe watu wangesahau sana. Jana ni Jumapili eh?
Ndio.
Sasa familia ya mchungaji wa kanisa la Huduma ya Kristo lilopo mtaa wa FFU kata ya Murieti mkoani Arusha, Steven Jacob aliyekuwa ametekwa bwana na watu wasiojulikana na baadaye kutolewa na walinzi wa mashamba ya ngano huko Kilimanjaro, imesema inamwachia Mungu kwa kile kilichotokea kwa ndugu yao. Jana saa Jumapili ndio walikuwa wanaongea, wanasema bwana baba mzazi wa mchungaji huyo ambaye pia ni mchungaji na balozi wa nyumba 10 wa Chama cha Mapinduzi. Huyu ni balozi wa CCM.
Sawa.
Amesema wamemwachia Mungu swala hilo na wanaendelea kumuuguza ndugu yao. Yule mchungaji yule wa Arusha yule, sasa jana Jumapili.
Nakumbuka. Hivi mna uchunguzi wote ulioanza kwenye hili? Tuna vitu vingi tunachunguza. Tuna vitu vingi sana tunachunguza kama nchi.
Vitu vingi vinaendelea kuchunguzwa. Kwa mujibu wake, kwa mujibu vitu vingi
Kama taifa tuna vitu vingi tunachunguza yani.
Yani sasa tunaendelea kujaza maswali. Unajua kuna kuibua maswali na kujaza maswali.
ya kujaza.
Sasa maswali hapa yanajaa.
Inakuwa mengi sana.
Sasa unakuta mtu anakuambia angekuwa mtoto wa fulani tungechunguza hadi leo, angekuwa na mtoto wa fulani na fulani tungechunguza hadi leo, unajua mambo kama hayo.
Mimi nakumbuka huwa kuna kitu unaongeaga Sam, unasema bwana kuna makosa mtu inabidi aepuke sana. Moja ya kosa bwana kuua. Si ndio? Unasema bwana hata ujifiche wapi.
Wanakudaka. Huwa wanakamatwa kabisa. Ila kuna ndo hivyo, yani unakuta mtu anaanza sasa, mtu anaanza kutajia wala nani ali kibao, yani mtu anakupa mtiririko naye pia unapata maswali.
Sasa
Unajua?
Lakini unajua kuna ukifuatilia unagundua matukio kama haya la mchungaji hilo na mengine yanafanana na hilo. Kuna wakati mwingine unatamani tu kuna kitu, kuna kauli itoke sehemu.
Yeah, of course.
Yani hahitaji hata uchunguzi mwingi.
Na yani kauli tu itokele
Kuna kauli inatakiwa itoke sehemu.
Bana kuna
Kitoka inaweza ikabadilisha fikra
za watu
unajua hivi
za watu
wengi, lakini
unajua ya matukio kuna
wengi.
nakubaliana na wewe kwanza mjomba kwenye ile
unajua kuna watu wameshawahi kwenda mahakamani. Mahakama kuitaka mahakama iwashurutishe polisi waje na
Ile nakumbuka ile. Naje waje na nani vipi?
mahakama, na yenyewe ikawaambia jamani, nyinyi polisi vipi?
Nakumbuka ile.
Unajua eh?
Kumbuka ile. Ile si hapa da ilikuwa ile.
Lakini pia hapa da.
Baadaye.
Lakini ni vile vile ukiangalia ni kama swala ambalo limepita.
Ilikuwa Dar es Salaam.
Sasa of course Sina uhakika sana kama tukifanya kama mazoea kwamba itatufikisha mahali. Haiwezi ikatufikisha mahali.
Kwa sababu maswali yanazidi kuwa mengi.
Sana, kwa sababu ngoja nikwambie, kama jana kuna mtu mmoja amejitokeza akazungumza, sidhani kama ni mtu ambaye ungemuhisi kwamba atatokea juzi.
Jana juzi.
Sidhani kama ni mtu ambaye ungemuhisi kwamba atatokea afu akazungumza.
Juzi bana. Angetoka kusema.
Umeona, huyo ni mmoja. Maana ni kwamba
Sasa hapa bwana huyu baba amenukuliwa anasema polisi walishakuja tangu ile siku alipopatikana wakachukua maelezo, ila baada ya pale hatujapata mrejesho wote, hakuna hatua nyingine yoyote tuliyochukua, yani wao, ila sisi tumemwachia Mungu na tunaendelea kumuuguza ndugu yetu hapa nyumbani, amesema
unajua hata pale Mbeya pale baada ya Mdude
Kutokea
kutokea, polisi nao walifika wakapima, waliweka vipimo kabisa.
kwa maelezo.
Baada ya hapo watu wanatafuta nini? Tunaona watu wanaingia mtaani. Kwa hiyo yani of course haya matukio na
Unampa mtu
mara nyingi sana unajua
kuwa na mifano.
katika hii dunia, moja kati ya swala ambalo huwa lipo huwa linakuja kutokea ni historia. Yaani sisi hapa tunavokaa, tukikaa tunasimuliana historia.
Bwana alikuwaje?
Nadhani hii isije ikawa ikaingia sehemu ya historia mbaya kiasi gani kusimuliana hivi, tumeshazeeka, kuna vijukuu vyetu.
Sawa. Alafu unaona.
Vijana wanakuambia inakuwa aukam, inakuwa haiji.
Basi bwana, familia ya mchungaji imesema namna hiyo. Moja taarifa sisi tunapita nayo hivyo, tunaachia hapo, lakini na mjomba wa tunaamini watu na msemo wetu ule na Samson pia hapa tunaamini katika mamlaka ambazo zimepewa jukumu, sisi tunaziamini sana, na bila shaka hata wachungaji waliotoa hili bana, tusubiri taarifa zitakuwaje.
Jukumu
Tuwezetu Arusha pale.
Sawa.
Tukiwa huko huko Arusha, tuwezetu kwa Bwana Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha. Naona sasa hivi mambo mengi sana fanyika Arusha. Zaidi sana bwana mkuu wa mkoa.
Mtu mmoja juzi akaniambia katika wananchi wanaofaidi
Fursa au
sio fursa tu kuwashuhudia viongozi wao wakichapa kazi kwa haraka haraka ni wananchi wanaoishi Arusha.
ni Arusha.
Kweli kweli.
Yani kuna chapa kazi huku, mbunge yupo, chapa kazi, kagua miradi, tembelea mpaka madaraja, fanya nini yani.
Daraja hapana.
Tembelea miradi yote inaendelea.
Mjomba, mpaka madaraja yako mengi.
Wao wananchi wana enjoy viongozi wao wanavyowagombania.
Kazi inofanyika. Sasa pale kaka, si mtifuano namna gani vipi?
Ndio inavyotakiwa kila sehemu.
Sasa ile ya juzi ile kidogo ile nani, kuna mmoja katembelea daraja fulani, afu kuna mmoja kazindua daraja.
Saizi tutatembelea kila sehemu.
Kana kwenye daraja kubwa.
Wananchi wana enjoy kupata huduma kwa ukaribu.
Wananchi wa Arusha wana enjoy kupata huduma kwa ukaribu kutoka kwa viongozi wao.
Wana enjoy. Ndio bana.
Sasa zile vita vingekupia kwa mfano labda ndo kaba hapa.
Yani ile inatakiwa itokee kila mkoa sasa hivi.
Inategemea tu.
Kila mkoa kutokee jambo, kutokee hisia za kwamba nini, nani anataka nini, ili wananchi wa enjoy.
Nani nataka.
Ndo faida ya siasa.
Sasa wakuu wa majeshi ya ulinzi kutoka nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC bwana wanatarajiwa kukutana katika mkutano wa 33 ambao utaanza siku hii ya leo hadi Mei 31 hapo Arusha, huku akiyasema bwana mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda alipokuwa anazungumza na waandishi wa habari, na alizungumza masuala mbalimbali, lakini moja jambo alizungumza hilo kwamba wakuu wa majeshi wanakutana pale, akaitoa hiyo hivyo jana akiwa na waandishi wa habari. Msikie kiduchu hapa. Msikie kiduchu.
Mkoa wetu ni miongoni mwa mikoa ya Tanzania ulionufaika na kujipambanua kwa fursa mbalimbali zikiwemo fursa za mikutano. Mikutano kwetu hutuletea wageni na wageni hutuletea uchumi unaogusa katika sekta mbalimbali. Itakumbuka mwaka jana, mwaka 2024 Agosti, Daktari Samia Suluhu Hassan alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa asasi za ushirikiano wa siasa, ulinzi na usalama wa nchi wanachama wa SADC. Na nafasi hiyo inampelekea mkuu wetu wa majeshi CDF Jacobo kuwa mwenyekiti wa wakuu wa majeshi ya nchi wanachama wa SADC. Na kwa namna kipekee kila mwaka huwa kuna mikutano, na mkutano wa 33 wa mwaka huu bahati imetudondokea wana Arusha, unafanyika katika mkoa wetu wa Arusha.
Morning Express.
Bwana, bila shaka mjomba umeipata hiyo. Mambo
Arusha naweza nikaenda huko wiki ijayo. Kwa hiyo
wewe
nikikuta nitafahamisha hapo.
Aya, ukikuta nini? Sisi tulichojiuliza, sisi wewe tunaomba ukawaulize wananchi wa Arusha.
Kikuta hiyo atmosphere.
Wana enjoy.
Au usijali.
Wanajisikiaje? Asante, raha ambazo wana enjoy.
Wana enjoy.
Msijali.
Wewe ukishaenda pale basi tuchukulie hilo furaha yao sasa hivi.
Swali moja tu, wana enjoy.
Wana enjoy.
Watakujibu.
Wako, sasa vipi na afu sio mbaya ukatuulizia na Dar es Salaam hapa. Vipi vita za namna ile zikihamia sehemu kama hii?